Samia Suluhu Hassan hoye! Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi na wanavigoma wenzangu kutoka Taifa Stars Supporters na kutoka Chama cha Mapinduzi wote tumekuja kwa ajili ya kuwapokea mashujaa wetu. Kwa hiyo kwanza tunakupongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tunawapongeza wachezaji, tunapongeza benchi la ufundi. Mwalimu Mgunda, naona boli limetembea. Limetembea kweli kweli. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, ulinielekeza nihakikishe maandalizi yanakuwa mazuri kwenye mapokezi. Nimetekeleza maelekezo yako, naomba usinitumbue. Tumekuja kuwapokea kwa sababu tuna furaha, tulikuwa tumevunjika moyo, lakini juzi mmeondoa unyonge wetu wote. Watanzania wote popote walipo wana furaha kubwa. Sasa mimi sitaki nizungumze maneno mengi leo, nataka nifanye kazi ambayo kwanza Mheshimiwa Rais ni ahadi yake kwa wachezaji kwenye mashindano haya. Ndugu zangu, ahadi ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo aliitangaza Mheshimiwa Naibu Waziri ni shilingi milioni 500 timu ikifuzu kwenda AFCON, si ndio hivyo?
Ndio.
Na kwenye qualifiers huku tulisema hakutakuwa na goli la mama, lakini jamani, raha za juzi hivi unaachaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaamua kutoa fedha. Mheshimiwa Rais aliandaa shilingi milioni 10 kwa ajili ya leo. Sasa bosi wangu alipofika hapa kanisuta, kaniambia katibu mkuu, lazima hii hela iongezeke. Sasa bahati mbaya hatuwezi kumwelekeza Mheshimiwa Rais, lakini tuwaambie Taifa Stars leo mtapokea milioni 10, milioni 10 nyingine itakuja. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nimetekeleza maelekezo yako na mengine mengi ambayo unayo utazungumza wewe. Mimi naomba nikukabidhi ile milioni 10 ambayo Mheshimiwa Rais kanituma nikukabidhi, uwapatie timu ya Taifa Stars, na maneno mengine utayazungumza wewe. Mikono yangu ni salama, sina udokozi. Hizi hapa ni milioni 10, Mheshimiwa Naibu Waziri. Kikombe cha kutumbuliwa kwangu kiniepuke.